Harambee! Harambee! Mimi ninaitwa Daktari Makali Mulu, mumbunge wako ya Kitui cha Kati anundu akwitha twathine kichasuo mukamba asya mundu kakwimya mbua yaua umona thano umona mundu kakwimya mbua yaua umona ende nimwona andu me tayari utwimya ba mbua yaua tumekanga utumile mubeane tumothajo mezo twimya utwimya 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 utwimya. Ekaini nene ina Kenya yule na Kiswahili kinini. Wakenya wenzangu, ili jamii ya Wakamba tulipopata uhuru mwaka wa 1963 tuliwapea kijana yetu Kisoi Munyao, akaelekea pale Mlima Kenya akabadilisha bendera ya Wakenya. Bendera imekaa ikipepea wakati wa Kenyatta mwenyewe, ikapepea wakati wa Moi, ikapepea wakati wa Kibaki, ikapepea wakati wa Uhuru. Lakini sasa Mheshimiwa Ruto ameteremusha bendera. Ameteremusha kwa nini? Kwa sababu ameharibu, ufisadi umezidi, mambo ya afya ameharibu, na hata masomo ya university ameharibu. Sasa sisi kama jamaa ya Wakamba, jamii ya Wakamba, tuko tayari kuwapatia kijana mwingine, kijana ambaye anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka, aweze kufanya nini? Kupandisha bendera. Are we ready to provide to this country a leader mwenye atapeperusha bendera? Alama kwa zetu manenge mutongo yakambalize kibendera ni maana hata na mwa mona mwe makeye mumene magethio ni mabiye. Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Wacha nichukue nafasi hii nishukuru Gachagua sana. Naweza kukotoa mobea. Lakini sasa yetu ni moja tu. Wao wametuambia wameshikana. Nilikuwa na shaka na hiyo. Lakini wao wamesema wameshikana. Na sisi wa Kenya tushikane. Wa Kenya tutashikana. Wa Kenya tutashikana. Na kila na tukuboya na tukwaza kura, ni tukwaza ikura. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Edith Nyenze, Member of Parliament, Kitui West. Asante.
Asante, asante. Wiper! Wiper! Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ye. Kwa majina naitwa Charles Nguna ama CNN MP wa Mwingi West. Mimi nataka kusema ya kwamba tusahau ambayo yaliyopita, tugange yajayo.